Shuhi, KTN News.
Kwingineko, maelfu ya wakazi wa kaunti ndogo ya Kilifi Kusini katika kaunti ya Kilifi wanaishi kwa hofu ya kufurushwa kutoka majumbani mwao na vigogo wanaodaiwa kudai umiliki wa mashamba yao ambayo yamekuwa wakiishi kwa muda mrefu. Tayari baadhi ya wakazi wamepewa notisi za kuhama katika ardhi walizoziita makazi yao ifikapo mwishoni mwa mwezi Machi. Wadi zilizoathirika ni Shimo la Tewa sehemu ya Mtwapa, Mtepeni na Junju katika kaunti ya Kilifi, kama anavyoarifu mwanahabari Husna Mohamed.
Hawa watu huwa wametumwa ni nani? Wengine wanasema wanatoka State House, wana nguvu ya State House. Wengine wanasema wanatoka kwa regional.
Mzozo wa ardhi si jambo geni nchini na haswa wakazi wa pwani. Katika kaunti ya Kilifi, wakazi wanalalamika kupokonywa ardhi zao na watu wanaotajwa kuwa mabwenyenye wasiojulikana.
Wengine walikuwa ni kama physical planners kwa Ministry of Land. Mmoja alikuwa ni PC, alikuwa anaitwa Stephen Timothy Mwakisha, alipatiwa ekari 50. Mwingine ni director wa settlement, by then alikuwa anaitwa James Mbandi Kinyungu, alipatiwa ekari 110. Wengine kama hii block 48 ilipatiwa Mhindi, hatujui kama alikuwa ni Mkenya ama alikuwa ni foreigner, hatujai kumuona, lakini huyu Mhindi mwenyewe ameenda akauza hii shamba, akauzia kampuni inaitwa Halai Brothers. Sasa Halai Brothers wameenda kotini, wamepatiwa hii shamba, watu wanafaa kuondoka hapa within 90 days.
Been named and targeted as squatters. Squatters ambao mpaka kaburi za babu zao na kila mtu ziko hapo na mtu anaitwa squatter. Walikuuzia let sale agreement hakuna.
Maafisa wa polisi pamoja na wa idara ya upelelezi DCI wameelekezewa kidole cha lawama. Wakazi wenye ghadhabu wamewalaumu vyombo vya usalama wakidai kuwa hawafanyi kazi zao ipasavyo.
Polisi hajakuwa na uwezo wa kutambua stakabadhi ama title either iko legitimate ama it is not legitimate. Lakini kwa police station ya Mtwapa, tajiri yoyote akienda pale, yeye ni lazima asikilizwe bila wananchi kuwa consulted.
Hawa wananchi ambao mnaona wako hapa na wengine ambao wako majumbani watapelekwa wapi? Kwa sababu walifuata zile taratibu za kikatiba kuweza kupata hii ardhi.
Wakati mchezo wa paka na panya ukiendelea kati ya serikali na wananchi, kama kawaida, wananchi ndio wanaumia,
Sijui watu wanaenda sign hivi. Barua zimetoka sijui kuhusu criminal investigations, mtu anasaini karatasi ambayo haijui, na mwenye amechaguliwa ukiangalia ni wazee ambao wameishi hapa kwa muda hawajasoma. Kwa mimi nimeishi hapa kwa shida sana, hata nimekosa kusoma sababu ya hii shamba.
Tumekuliwa pesa, manake ni muda mrefu, miaka 9 hiyo ambayo tumeenda na hizi kesi na kuchanga pesa.
huku gharama ya maisha ikiendelea kupanda kila uchao. Wakazi hao wa Kilifi wanalazimika kupambana na tishio la kufurushwa kutoka kwa makazi yao.
So mimi nataka kuambia there will be no eviction going on there. I've already told the county attorney to go to court and will stop all evictions. Hii story ya threats za ati watu wa DCI sijui na nani, I don't want to hear them. We have county laws, yeah, we have our bylaws.
Husna Mohamed, KTN News.
Na sasa katika taarifa ya kutia moyo, Mama Aisha Abdi ameshiriki kuwasaidia.